Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Herini kwa siku za mwaka mpya. Asante. Nimeambiwa nitoe neno kidogo. Nadhani nimeshatambulishwa, nimeshazungumzwa, hata kama mtu ni mgeni ameshasikia anaitwa nani. Lakini neno la shukrani ni kwamba mshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya wito na zawadi tu ya maisha yenyewe, familia na jumuiya nzima ya Wakristo wa parokia Mafinga na vigango vyote. Mungu atujalie neema hizo za baraka na kwa ajili ya mwaka mpya, basi atubariki sisi sote tutakapokwenda kufanya shughuli zetu. Mungu abariki shughuli zetu na mambo mengine yote ambayo Mungu atatujalia kwa mwaka wa 2022. Jambo jingine ambalo ningependa kuwaomba kwenu, tunaomba sala. Safari yetu bado haijakamilishwa. Tumeambiwa tuna mashemasi wa mpito, kilichobakia ni daraja au kunyongea altare kwa njia ya ukuhani. Basi tunaomba sana mzidi kuniombea kwa sababu safari yangu inaanza leo majira ya saa 8 au saa 9 mchana huu kurudi Nairobi, ili niwahi kikao cha tarehe 3 na tarehe 4 niendelee safari ya kuendelea kule Nairobi na wanafunzi wenzangu. Naombeni mzidi kutuombea nami nitazidi kuwaombea. Mungu awabariki sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati, na hiyo ndiyo asili yake. Basi nami niungane na kaka yangu mtangulizi, itifaki ikiwa imezingatiwa. Kwanza kumshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa sababu mara ya mwisho niliposimama hapa wakati na aga nilikuwa mseminari. Nikasema basi siku chache zijazo huko mbeleni, Mungu kadiri ya mapenzi yake tunategemea kuyapokea mapenzi yao makuu yake. Na sasa tena nimerejea, nimesimama hapa hapa, si kama mseminari tena, lakini bali kama shemasi daraja ya kwanza ya daraja takatifu kabla ya kuelekea ukuhani, yani upadre. Na hivi nina kila sababu ya kumwambia Mungu asante. Tumshangilie Mungu kwa makofi. Lakini napomshukuru Mungu hivi pamoja nanyi, hakika nina kila sababu ya kuwashukuru ninyi nyote, kila mmoja kwa nafasi yake. Tuliwaomba sala, na hakika matunda ya sala hizo ambazo mmezionyesha, kila mmoja akiwa anasali kwa nafasi yake, ndio haya ambayo tunayaona kwamba tumekwenda kama seminari pamoja na kaka yangu pamoja na Kibinzi ambaye hayupo hapa, lakini sasa tunaonekana katika ngazi tofauti, ngazi ya ushemasi. Bila shaka sasa miezi 6 ijayo, kadiri ya sheria ya kanisa, tunategemea sasa baada ya kurejea kadiri kanisa litakapokuwa limepanga, na hasa jimbo mahalia Iringa pamoja na mashirika mwenzangu Roho Mtakatifu na yule wa Vincent. Baada ya hapo tuje tufanyike kuwa makuhani, tuje tufanyike kuwa mapadre ndani ya kanisa Katoliki kama alivyo baba paroko pale mbele. Ninawashukuru pia wana Mafinga nyote kabisa. Sisi ni watoto wenu, sisi ni wanenu. Hakika ninawashukuru kwa sababu ya michango mbalimbali ya hali na mali ambayo kila mmoja anaonyesha na kuitoa. Hata ule muda unaotenga kwa ajili ya matukio mbalimbali kwa ajili yetu ni mali kubwa ambayo umeitoa. Hakika tunasema asante, na hasa wale ambao basi walifanikiwa kushiriki misa takatifu ya daraja ya ushemasi ile siku ya tarehe 30 kule Kihesa. Niwashukuru wale wote waliofanikiwa kuja. Najua kwamba majukumu yametinga sasa, Kadhaa zijazo watoto wanakwenda shule pia, lakini bado pamoja na hayo yote, wengi wetu walijipa nafasi ya kuja kushiriki katika ile adhimisho la misa takatifu ya ushemasi, ambamo mimi pamoja na mashemasi wengine wawili wa kutoka parokia ya Mipango tulifanyika katika adhimisho lile kuwa mashemasi. Niwashukuru sana, Mungu aendelee kuwabariki pale ambapo mmetoa, pale ambapo mmepunguza, basi Mungu ajaze zaidi na zaidi. Basi mwisho niendelee kuungana na kaka yangu John Maemba kwamba safari yetu sio kwamba imeisha, safari bado inaendelea. Japo tushakuwa mashemasi ngazi ya kwanza daraja takatifu, lakini bado hatujafikia azma, hamu ya mioyo yetu ni kufikia daraja takatifu, yaani upadre. Na hivi kufikia huko si kwa nguvu zetu, tunahitaji sala zenu. Tunaomba tuendelee kutuombea ili kusudi basi kipande kifupi kilichobakia hiki basi tukitimize, na baada ya hapo sote tuje tufurahi hapa wana Mafinga tukiwa na mashemasi watatu ambao watakuwa wamezaliwa ndani ya mwaka huu 2022, mwaka mpya. Na zaidi katika kutuombea, tunao bado wadogo zetu ambao wako njiani. Saizi tunaye Padri John Mumbi ambaye katika ule ulika yeye ndio anayefuatia, lakini wapo mashemasi, wapo waseminari wengine sita nyuma yake ambao wote tayari wawili wakiwa wanajiandaa kwenda seminari kuu, alafu wa nne wakiwa tayari seminari wameshindwa kufika kwa sababu ya umbali wanakosoma. Kuna wale Wantungamo, Kibosho ni mbali mno kuja huku, na hivyo wamebaki seminarini. Lakini bado hao nao wanahitaji msaada wa sala zetu ili kusudi kwamba siku za mbeleni, miaka ya mbeleni kidogo, basi baadaye nao waje wasimame kama tulivyosimama sisi kama mashemasi, wamshukuru Mungu pamoja nasi wana Mafinga. Lakini zaidi sana tuendelee kuombea miito mitakatifu ndani ya parokia ya Mafinga. Tusisimame tu sisi katika upadre, lakini vile vile waje hapa pia hata masista waseme jamani, na sisi tumeshafikia utawa. Watatuambia baadaye masista kwamba wapo baadhi ya wanamafinga ambao wako Tosamaganga kwa mfano. Kwa mfano mmoja nafikiri tarehe 21 ya mwezi huu wa kwanza atakuwa anafunga nadhiri za kwanza. Kwa hiyo hao wote ni matunda ya parokia Mafinga katika swala la mito, lakini hatutoshi, bado hatutoshi. Na kama bado hatutoshi, mito inatoka wapi? Kwenye familia. Kama inatoka kwenye familia, basi sisi wenyewe tuendelee kuwa chachu. Huku tunasali, lakini wakati huo tunakuwa chachu ya hiyo miito mitakatifu, ili kusudi mwisho wa siku zile sifa za parokia ya Mafinga, zile sifa za Mafinga kuwa jimbo teule, basi ziendelee kujaa, ziendelee kujaa, na baadaye wakiridhika vizuri zaidi, basi walitangaze sasa kuwa jimbo la Mafinga, na sisi tuseme jamani, Mafinga na sisi tunaweza kujitegemea wenyewe kama jimbo la Mafinga. Mungu Mwenyezi aendelee kuwabariki nyote. Mungu Mwenyezi aendelee kuwaongoza nyote katika mwaka huu mpya wa 2022. Mwaka huu 2022 basi ukawa wa mafanikio makubwa kwa kila mmoja ndani ya parokia yetu ya Mafinga. Tumsifu Yesu Kristo.